Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika taarifa ya habari majira haya. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 18 Aprili 2025, kambi yetu ya matibabu nazidi kukukumbusha mtazamaji inaanza kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 16 Mei katika hospitali ya Malolo pale Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Ukisikia taarifa hii mjuze na mwingine ili aweze kufika. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa hii ya habari. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele amefunga mafunzo ya JKT ya operesheni ya miaka 60 ya Muungano na kusisitiza nidhamu na utii kwa wahitimu hao ili kuilinda tunu ya jeshi hilo pamoja na kudumisha amani ya nchi.
Vijana, vijana tayari kuitumikia taifa, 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 kuitumikia taifa, taifa Tanzania, kuitumikia taifa, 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 kuitumikia taifa, taifa Tanzania.
Naomba mkishike sana kiapo kile mlichokiapa. Maneno ya kuapa halafu unasema Mungu akusaidie, yanaweza yatakuletea shida kama utayakiuka. Tumeapa kumtii na kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hilo natakiwa mlitekeleze bila kuuliza swali. Mmeapa kuwa na nidhamu njema, mmeapa kuwa waaminifu kwa nchi yetu Tanzania, na wenyewe mmesema kwa vinywa vyenu kwamba amko hapa kulitumikia taifa lingine lolote isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tunaiongelea Tanzania bara, tunaiongelea Tanzania Zanzibar, Tanzania visiwani. Hatuko hapa kwa ajili ya taifa lingine lolote lile. Sisi ni Watanzania. Na hapo hakuna kijana ambaye tumemfundisha ambaye sio Mtanzania. Ndio utaratibu wetu. Na kama upo umejificha, basi wewe una nia mbaya na nchi hii. Tukikubaini tutakuchukulia hatua. Lakini lengo letu tunafundisha vijana wa Kitanzania kwa ajili ya Tanzania, sio kwa ajili ya nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo basi, naomba nisisitize kiapo hiki. Kiapo mkilinde. Mtaandikwa kwenye historia ya nchi hii kama utakiuka kiapo hiki. Mimi nimekuwa nikifuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu ndani ya nchi hii. Nimekuwa nikifuatilia sana kutaka kuona, je, vijana wangu wa Jeshi la Kujenga Taifa wanashiriki kwenye mambo hayo? Ukishiriki utakuwa ni kijana wa kwanza. Sina historia ya vijana waliopita Jeshi la Kujenga Taifa wakafundishwa vizuri na wakaiva, halafu akaenda kufanya uhalifu. Naamini mtakuwa waaminifu, mtakuwa watii, mtakuwa na nidhamu njema na mtakuwa ni hodari. Popote mtakapopewa jukumu mtalitekeleza vizuri sana.
Waziri wa Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amepongeza benki ya CRDB na Kotec kwa mpango wa kuwezesha vijana wabunifu nchini. Amesema ushirikiano huo ni hatua muhimu inayochochea ukuaji wa uchumi wa ubunifu na kielelezo cha dhamira ya serikali kuwekeza kwenye nguvu kazi ya vijana.
Ubunifu ni matokeo ya kujenga uelewa. Uelewa sasa hivi tunaofanya kwa kupitia elimu, lakini elimu yetu tunataka kuexpand zaidi na tunataka tufikie level kubwa zaidi ya ubunifu. Sasa hivi startups nyingi zinaenda katika maeneo ya kidijitali, zinaenda katika maeneo ya artificial intelligence, wanaita akili unde, wataalamu wa data science, machine learning, internet of things na kadhalika. Duniani tunakoenda sasa hivi, maeneo haya ya akili unde yanatoa fursa kubwa sana ya ajira kwa vijana. Mahitaji ya wataalamu ni makubwa sana, na ukiangalia takwimu, kazi ambazo sasa hivi ni rahisi kuajiriwa nyingi zinaenda katika maeneo hayo: data science, akili unde, machine learning na kadhalika.
Kuna fursa kubwa ya vijana wetu kusoma na kupata ajira popote duniani katika maeneo hayo, na tunajua tuna vijana wenye uwezo mkubwa sana. Lakini pili, maeneo haya ya akili unde yataleta vile vile fursa kubwa sana kwa uchumi wetu na sehemu nyingine mbalimbali duniani, katika maeneo ya elimu, katika tiba, katika kilimo na kadhalika. Ni fursa ambazo ukiweza kumudu teknolojia hii unaweza ukaanza kuvuna matokeo yake mapema. Tabiri uliopo ni kwamba hata namna ya kumtibu mtu, sio kila mmoja akija na ugonjwa ule ule atatibiwa vile vile. Kwa kutumia akili unde watakuangalia, watakujua, watajua kwamba wewe tiba yako ili iweze kukutibu wewe ni tofauti na mwingine mwenye tatizo kama la kwako. Kwa hiyo ni fursa ni kubwa sana.
Jeshi la polisi Zanzibar limetangaza onyo kwa watakaoleta fujo kwenye pambano dhidi ya Simba FC na Stellenbosch ambalo litapigwa Jumapili katika uwanja wa New Amaan Complex. Kauli ya polisi kuweka ulinzi kwenye mechi hiyo inazidi kuonyesha umuhimu wa mechi hiyo ya kimataifa.
Kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutahakikisha ulinzi unaimarishwa kipindi chote kabla, wakati na baada ya mchezo huo. Jeshi la Polisi linatambua kwamba mchezo huo ni mkubwa na unajenga heshima kwa Zanzibar na kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Hivyo hakutakuwa na nafasi wala muhali kwa mtu yeyote atakayefanya vitendo vyenye vya uvunjifu wa amani ama vya uhalifu, na tutahakikisha kwamba wananchi, wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu wanashiriki katika mchezo huo kwa usalama na utulivu. Tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba mechi hiyo inachezwa kwa amani na utulivu kwa wapenzi mpaka wachezaji, kwa sababu tutashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sisi polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeshaweka mpango kazi wetu mzuri tu, nadhani mtaona wenyewe kwa macho yenu hali itakavyokuwa. Tutahakikisha kwamba, na mara nyingi kunakuwa na uhalifu wa watu kuibiwa simu na nini, pia tutahakikisha yote hayafanyiki na watu wataingia kwa utaratibu mzuri.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mbunge wa Karagwe Innocent Bashungwa ameeleza jinsi alivyokataa kuwa sehemu ya ufisadi uliokuwa unafanywa katika vyama vya ushirika. Bashungwa ameeleza hayo wakati akifunga kambi ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera.
Vijana oye! Lakini swala la kahawa, sasa hivi mnaona sera nzuri ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kusimamia zao la kahawa kupitia Wizara ya Kilimo. Hata jana nilikuwa na kakangu Mheshimiwa Bashe, tunazungumzia msimu huu na changamoto zilizopo. Bei ya kahawa msimu huu tutaendelea kuifaidi, lakini ni kwa sababu ya umakini wa rais wetu katika kusimamia zao la kahawa kupitia Wizara ya Kilimo. Kipindi kile haikuwa kazi ndogo. Mnajua vita ambayo ilikuwepo hapa kwenye mambo ya ushirika. Mimi nikaambia viongozi wetu wa chama, nikaambia ndugu zangu, kama ni kunifukuza mimi niko tayari niwe mbunge wa kipindi kimoja, lakini siwezi kuwa sehemu ya unyonyaji wa mkulima wa kahawa kama mbunge. Watu wakanipiga vita, wakachanga 2020 ili niwe mbunge wa kipindi kimoja ili ufisadi uliokuwepo kwenye ushirika uendelee, lakini Mungu akawalegeza na wakashindwa na kulegea. Mimi nilikataa kuwa sehemu ya kuwa mnyonyaji wa wakulima, nikasema siwezi kuona Karagwe ambayo ilinizaa na kuniamini kunipeleka bungeni, watu wanatumia ushirika kujitajirisha. Nikasema over my dead body. Kasimama kidete, tumeunyosha ushirika. Sasa hivi ushirika unaendelea kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu za ushirika ili kuleta ushindani kwenye bei ya kahawa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sasa hivi ni kuombe OCD, tunapoingia kwenye msimu wa kahawa, kwa sababu ya bei kuwa nzuri, kutakuwa kuna uhalifu mkubwa kule mashambani. Wewe na vijana tusimamie ili kuhakikisha mkulima anapata usingizi akisubiri mnada kwenye chama cha msingi ili aweze kufaidi jasho lake ambalo Amepambana kule shambani. Ikitokea mtu yeyote anaingia tamaa anataka kuiba kahawa, shughulika nao OCD. Hata mafuta ya operation tahakikisha unayapata ili kushughulika na wale wezi ambao wanaenda kwenye mashamba kwa ajili ya kudhulumu haki ya wakulima ambao wameshinda kwenye jua, wamelima na jasho lao, alafu inafika wakati wa kuvuna, mtu anaenda usiku kwenda kukata tawi la kahawa na kuliburuza kwenda kichakani ya chume apeleke. Alafu mtu yeyote kwenye upande wa jeshi la polisi akibainika anakuwa sehemu ya uhalifu huo, OCD shughulika nao.
Na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Heche amesema licha ya uwepo wa rasilimali nyingi ikiwemo bandari na viwanja vikubwa vya ndege, bado kuna hali ya ugumu wa maisha kwa wananchi, hivyo amewataka Watanzania kuwaunga mkono ili kuhakikisha wanabadilisha hali ya umasikini nchini.
Ni zaidi ya mabilioni ya fedha tumeuchukua, tumemkabidhi Mwamani, alafu tunakwenda kuchaji mama anayeuza mboga Temeke, tunamchaji ushuru, wakati fedha tunazo za kuwapa Waarabu na Wachina bure. Tumerogwa sisi. Alafu mnaambiwa mnacheza bao, mnazungumza Simba na Yanga, maisha yenu yanaharibiwa, yanateketezwa. Watoto wenu, umezaliwa maskini, unarithisha mtoto wako maskini. Umezaliwa kwenye nyumba ya, umezaliwa uswahilini na watoto wako wanarithi maisha ya hovyo. Hakuna dalili za kubadilisha maisha yenu. Miaka 63 baada ya uhuru, tumekuja kwenu kuambia, ukipuuza siasa itakupuuza mara mbili zaidi. Tuna wajibu mikononi mwetu wa kubadilisha hali hii. Tuna nchi ya kujenga, na hatujaja kwenu kuambia tuwekeni sisi madarakani. Tunahitaji mfumo.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameidhinisha fedha kiasi cha shilingi bilioni 130 kwa ajili ya maeneo ya mkoa wa Lindi ambayo madaraja yake yalikatika kutokana na mvua za mwaka jana 2024.
Ni kweli kwamba bado tunashuhudia changamoto ya kukatia kwa mawasiliano kwenye eneo hili la Somanga, na jana tulipata eneo jipya la Mikerengende kwenye kijiji cha Njia Nne. Lakini tuko hapa tangia jana hiyo usiku yalipotokea matukio haya mawili, ambapo tumekesha hapa na timu za wataalamu kuhakikisha kwamba tunarejesha mawasiliano. Kimsingi kama unavyoona hapa, hali ya hewa ni jua kali sana. Kwa hivyo haya maji yanatoka maeneo mengine, hususan maeneo ya mikoa ya Morogoro, lakini pia vile vile na mkoa huu wa Lindi, wilaya ya Liwale, na mkoa wa Pwani maeneo ya Mloka, ndio yanakozalisha haya maji mengi sana, yanakusanyika yote yanakwenda baharini. Kwa hivyo tumefanikiwa kurejesha mawasiliano by saa 6 mchana wa leo. Magari ambayo tuliapa kipaumbele kwanza ni magari ya abiria na wale ambao kwamba walikuwa na special cases, kwa mfano kulikuwa na misiba, kulikuwa na magari ya wagonjwa, ambulances, zote tulishazi clear. Na hata sasa hakuna magari ya abiria tena, tumeyaruhusu pia, yameshapita. Na kama unavyoona magari ambayo yanapita hivi sasa hivi ni magari ya mizigo. Na nini tunakwenda kufanya kwa njia ya dharura? Tunaendelea kuimarisha ile eneo ili kusudi hata mvua ikija tuendelee kupita. Lakini naomba niwaeleze Watanzania, na hii kitu nataka watu waelewe vizuri, ni kwamba hapa maeneo yote haya yana ujenzi unaoendelea, ambao huu ujenzi umetokana na mvua za mwaka jana wakati wa El Nino, na wako wakandarasi wanaoendelea, lakini hawajafika katika ile stage ya ukamilifu. Sasa wakati wapo katika ujenzi, mvua zimeendelea na zenyewe. Kwa hivyo tuwaondoe hofu, wasije wakaona kama vile imekwaje, Watanzania wakashangaa kwamba inawezekanaje tatizo hili bado lipo tu, bado lipo tu. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ametuidhinishia pesa nyingi Kwa maeneo haya ya mkoa wa Lindi kutoka hapa Somanga mpaka kufika Mbwemkuru peke yake na kwenda na Njirinji na Liwale, bilioni 130 za dharura zinafanya humu kazi na zote zina wakandarasi na wapo kazini. Kwa hivyo tuwaondoe hofu na tuwape matumaini. Si kwamba tumefumbia macho, hakuna kitu kinaendelea, hakuna mtu anajali, la. Ziko hatua. Na jana Mheshimiwa Waziri Mkuu pia vivyo tunashukuru alipata nafasi ya kuja, ametukagua, ameona kwamba ziko kazi zinazoendelea. Haya tunayoendelea nayo sasa hivi ni ya dharura kutokana na ule udharura wake wenyewe uliojitokeza.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa mkusanyiko wa taarifa ya habari Aprili 18, 2025. Ulikuwa nami Pendo Goton. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu katika hospitali ya Malolo pale Tabora kuanzia tarehe 12 Mei hadi tarehe 16, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yeyote atakayesikia taarifa hii amjuze na ndugu yake ili aweze kufanyiwa matibabu hayo. Lakini pia endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi nikutakia maandalizi mema ya Sabato, lakini pia Pasaka njema na weekend njema. Bye kwa sasa.